Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Hello, uhali gani mtazamaji wa Vumbua TV popote pale ulipo, tunakuja tena kwa mara nyingine kiukali kukuletea habari motomoto, mchezo, burudani na zingine zote zilizobamba kutoka pande mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Cha kufanya wewe kama memba wa Vumbua TV, shuka hapo katika alama au katika ni maandishi ya subscribe, uguse mara moja, baadaye kuna kengele itakuja, alama ya kengele iguse tena. Kwa kufanya hivyo utakuwa moja kwa moja umekuwa memba wa Vumbua TV na utakipata kwa wakati huo huo chochote kile ambacho kitakachotufikia hapa Vumbua TV. Leo sisi hatuko mbali sana, tunaendelea kukuletea za motomoto ambazo zinatoka pande mbalimbali, na leo tunaipata ni taarifa ya mchezaji mkongwe ama ni nahodha msaidizi wa kikosi cha Young Africans Haruna Niyonzima Mnyarwanda huyu ambaye inasemekana kwamba ametoweka ndani ya kikosi cha wananchi kwamba hajasafiri na kikosi cha wananchi kutoka Dar es Salaam kuelekea huko Lindi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa ambao watakaopiga Jumamosi hii huko katika Lindi na timu ya Namungo. Sasa ni taarifa za chini zinasema kwamba Haruna Niyonzima hajasafiri na kikosi hicho, na sababu kubwa ikitajwa na mtu wake wa karibu sana kwamba ni kule kukosa nafasi, na kikubwa sana kinachotajwa kwamba Haruna Niyonzima amekuwa akikosa ni nafasi katika kikosi cha kwanza na hata kukosa kucheza kabisa michezo yote ambayo imekuwa ikifanyika, na licha ya kwamba Yanga imekuwa ikibadilisha makocha wanne sasa, tukianzia kwa Zlatko, lakini vile vile amekuja kocha Kaze, kocha Mwambusi na sasa hivi kwa Nabi, bado Haruna Niyonzima amekuwa akikosa nafasi kabisa. Za chini chini zinasema kwamba Haruna Niyonzima anataka kuondoka katika klabu hiyo ama kuvunja mkataba ule aliopo nao kwa sababu ameona kama anapoteza muda. Tumemtafuta moja kwa moja Haruna Niyonzima lakini hajatoa ufafanuzi juu ya hilo, japo amesema kwamba hajasafiri na timu kwa sababu za nje ya uwezo wake, akiwa ameomba ruhusa ndani ya kikosi hicho, lakini za chini zinasema kwamba sababu kubwa Niyonzima kuondoka katika kikosi hicho ni kwamba anakosa nafasi. Tukumbuke kwamba Haruna Niyonzima alisajiliwa kama mchezaji tegemeo la kikosi cha Yanga katika msimu uliopita, tunamaanisha msimu 2019 2020, na tumeona mchango wake katika kikosi hicho, lakini hivi karibuni Haruna Niyonzima imekuwa tofauti, amekuwa akikosa nafasi, amekuwa hata kama akisafiri na timu, lakini nafasi yake imekuwa ni finyu sana katika kuweza kuperform katika kikosi hicho. Ni kikubwa tu kwamba sisi ambacho tunakipata tunakisogeza moja kwa moja masikioni mwako ili uweze kupata kile kinachoendelea. Kikubwa tu nirudie tena pale unapohitaji kuwa memba au kuwa mwanachama wetu wa Vumbua TV, moja kwa moja shuka chini katika hayo maandishi mekundu ya subscribe, gusa mara moja, kuna alama ya kengele itakuja, rudia tena mara pili, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga nasi na habari motomoto zitakujia. Sina cha ziada, nikutakie muda mwema, endelea kufuatilia.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.